Land dispute at the Ngoswani Trading Center in Narok South has sparked violent clashes between two rival groups, leaving several people seriously injured. A planned subdivision of 110 acres to 500 new landowners was disrupted after an opposing group stormed the land and disrupted the exercise. Our reporter Toby Meso has the full story.
Tension is still high in Ngoswani village in Narok South after two rival groups of residents clashed violently over land ownership. The chaos follows a court ruling that sanctioned the subdivision of 110 acres to new allottees. The exercise was being conducted under police supervision, but violence erupted suddenly when a gravel group, believed to have been lying in wait, stormed the site. Journalists were ordered to leave the area for their own safety. Within moments, chaos intensified. Stones, clubs and machetes were used in the confrontation, forcing many to flee for dear life. James Cool was seriously injured with a machete on the head, while two others were rushed to the hospital in critical condition.
Kutoa title mara mbili na kupea shamba moja ndio anasababisha sisi tuuane. Mimi nimepigwa leo, venye umeniona kichwa nimeshonwa kwa ajili kupigania shamba ya kunyang'anya mwenyewe, private land ya mtu au anataka kuchukua na nguvu.
Nataka kuomba serikali kama ni kukuja kwa ground kulete peace, wasikuwe kwa pande moja. Chief wa area kama yeye ni chief wa hii location akuwe kwa pande zote mbili.
Na Majimoto Group Ranch ishakatwa zamani, kila mtu ako na shamba yake na ploti yake, ishakatwa. Lola yake imekatwa ama si bado? Si imekatwa? Wamekuja kumwaga damu na serikali wamesimama, mtu akipigwa.
James Twala, chairman of the group that won the land case, insists the land belonged to his members. He is now calling on the government and the area leadership to intervene urgently.
Kwa miaka 9, na leo tunajaribu kuja kufuata yale kotini amesema. Kuna watu wachache ambao wanatisha serikali na kusema watapigana. Nataka kuomba Mheshimiwa MP Kitilai aingilie hii mambo kwa sababu hawa ni watu wake. Na asipoingilia basi serikali wasituulize tena ni nini ambayo tumefanya.
The land dispute is further inflamed by allegations of title deeds fraud in an area bordering the world-renowned Masai Mara National Reserve. Toby Meso, NTV.